Mteja amekuja ni nyumbani kwangu, mimi ndiko nakojiuzia. Mteja wangu amekuja. Humu tunauzana, tunanunuana kila siku tu.
Kwa staili ipi?
Hatusemi tu kwamba jamani najiuza, lakini tunauza. Tunafanya vitu vyote. Ndani ya ndoa tunajiuza, nje ya ndoa tunajiuza. Alafu mimi ni nani?
Kwa nini badala ya kufikiria kwamba tutafute njia mbadala ambazo zitawafanya hawa watu kuwasaidia, na serikali sitoshatoa option?
Ambayo ni ipi? Ipi? Imeshatoa hizo njia mbadala.
Of course.
Zipi? Wamewapa nini?
Iko swala la mikopo, iko swala na vitu vingine kama hivyo, kwamba nendeni huko, lakini kwa nini mnakuja huko?
Mikopo ipi? Mikopo ipi? Wapi? Wapi? Naomba unionyeshe huko ambako serikali imewapeleka.
Si serikalini, si njia mbalimbali.
Wapi? Kwenye nini? Kufanya nini?
Kwanza wakiwa na uhitaji, wakiwa na uhitaji maana yake wanaweza wakaenda kwenye hizo njia,
Kwenye nini? Njia zipi? Uzisemi zipi?
si za kutafuta biashara halali, za kutafuta.
Ambazo ni ipi?
Mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi, na mara zote tumekuwa hapa kwa ajili ya mijadala mbalimbali inayohusu masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na hata burudani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Hivi karibuni kumekuwa na operation ambazo zimekuwa zikiendelea, na kwa historia tu isiyo rasmi ni kwamba operation hizi zimekuwa na kama mchezo wa panda shuka. Ziko nyakati unakuta zinakuwa na mwamvuli mkubwa sana na mwamko mkubwa sana, baada ya muda fulani zinapotea. Na mara kadhaa operation hizi zimekuwa zikiendeshwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakati mwingine na maafisa mbalimbali wa serikali wakitumia jeshi la polisi ama vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba operation hizo zinafanikiwa. Nalo si jingine, ni operation ya kuondoa madada poa, makaka poa na watu wengine ambao wanashabiana na masuala ya aina hiyo. Hiyo inaenda mbali zaidi na kuhakikisha wanatengeneza na kutembelea mazingira ambayo pengine biashara za namna hiyo zinafanyika, labda kwenye maeneo ya kumbi za starehe, nyumba mbalimbali ambazo pengine kwa maelezo wanasema kwamba awali labda zilitengwa kwa ajili pengine nyumba za kulala wageni, lakini mazingira ama watumiaji nyumba hizo wamezibadilisha na sasa wanafanya nyumba hizo kwa ajili ya watu kwenda kufanya biashara hiyo ambayo serikali inasema ya kwamba haikubaliani nayo. Kumekuwa na ukimya kama nilivyosema, panda shuka kwa ajili ya jambo hilo, na hivi karibuni wilaya ya Ubungo sasa nayo imewasha tena baada ya ukimya kutamalaki kwa siku kadhaa katika jiji la Dar es Salaam ama kwa kipindi fulani katika jiji la Dar es Salaam. Shughuli hii alianza nayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao naye pia alianza kwa ajili ya kuendesha operation ya kubomoa bomoa kwenye nyumba na maeneo ambayo ameona sio rafiki. Na mkuu wa wilaya ya Ubungo hivi sasa Hassan Bomboko ni kama majuma mawili matatu sasa amekuwa na operation kabambe kweli kweli kupita katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo na kuhakikisha biashara hiyo inakuwa inaondoka kabisa. Hivi karibuni ametoa maagizo kwa jeshi la polisi baada ya kipindi cha sikukuu hizi kumalizika, basi ikiwezekana watuhumiwa ambao wamekamatwa wafikishwe katika vyombo vya sheria na hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao. Kumekuwa na maoni hasi na chanya, kwa maana watu wanavyopokea. Wapo ambao wanakubaliana nao, wapo ambao wanakataa, na ukipita katika mitandao ya kijamii bado pia kumekuwa na mtanziko wa aina hiyo. Mimi na wewe hatujui tuko wapi. Kazi yetu kama Jambo TV ni kuhakikisha tunapita kila upande kuona hawa wanasema nini, hawa wanasema nini kutokana na hili. Niko na Mary Ndaro. Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Umpendeza?
Asante. Yes, asante.
Hongera sana.
Asante, asante.
Mary ni mwanaharakati, lakini ni mmoja kati ya wadau wakubwa ambao pengine tutazungumza naye. Naye pia ni kama Mtanzania wengine, anafuatilia, anaona kinachoendelea. Yeye komenti yake ikoje na mtazamo wake ukoje? Dar es Salaam ya moto na Ubungo ni ya moto zaidi. Umeiona?
Ndio. Ni ya moto na ni mbaya.
Unatamaje?
Ni mbaya na ni hatari kwa baadhi ya makundi ya watu.
Mbaya tena.
Kama ulivyokuwa unaongea mwanzoni, ni hatari kwa wanawake, lakini pia ni hatari kwa wanaume wa tabaka la chini. Kwenye mfano hii ya sasa hivi ya kamata kamata, ni hatari, ina udhalilishaji wa hali ya juu na inaumiza watu kwa kiwango cha juu, kwa sababu sio tu inaumiza wale waliokamatwa, inaumiza pia familia zao na watu wengine ambao wanawahusu hao watu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Dar es Salaam ni nzuri sana. Dar es Salaam sasa hivi sio salama.
Bado sijakuelewa. Unasema kuna hatari kuumiza hao, wakati kinachofanyika ni kutafuta wale ambao pengine wanafanya vitu ambavyo havikubaliki kwenye mustakabali wa maadili na vitu vingine kama hivyo. Uhatari uko wapi kwenye hilo?
Kwanza tuanze na, kwa sababu mara nyingi tunatumia sana kivuli cha maadili kuumiza watu. Maadili yetu ni yapi? Yaani maadili yetu sisi kama Watanzania ni yapi ambayo tutasema kwamba haya ndio maadili ambayo sisi tunayo kama Watanzania yanayotuongoza ni yapi? Kuna mahali ambapo tuna tafsiri na tuunganisha kwamba haya ndio maadili, na maadili yetu yanahusisha pia kuumiza watu, kudhalilisha watu. Maadili gani ambayo yanaruhusu wanawake wanapigwa picha, wanachukuliwa video wakiwa wamevaa nguo za ndani tu, wamevaa sidiria? Hayo ndio maadili? Kwamba kwenye kulinda maadili tunavunja maadili, ndio aina ya maadili? Wale ni wanawake ambao ni mama kwa watu wengine, wale ni mama, wale ni shangazi, wale ni dada, wale ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumweka, huwezi kwenda ukampiga picha ukamchukua sijui video na zinasambaa kwenye mitandao. Wale watu wana familia. Akitoka huko kwenye kazi zake akirudi nyumbani, huyu ni mama.
Kwa watoto wake ni role model. Kuna hawa watu ambao wanategemewa na familia zao. Sasa maadili yapi?
Kazi zenyewe unazosema ni zipi? Ni hizi?
Sasa ngoja nikwambie, kwa sababu tunapenda sana kujifanya watakatifu, alafu wakati huo tukiwa tunaziba kutoelewa kwamba uhalisia wa maisha ukoje. Wale wanawake kama hicho ndicho ambacho kinamuingizia kipato, na kingine wamewafuata sehemu ambazo wako kwenye faragha, wamejificha, sio kwamba walikuwa barabarani wakiwa na mbugudhi mtu mwingine yeyote. Lakini kama unataka kukamata, hakuna utaratibu, unahitaji kuwapiga picha. Mbona wezi wengine hatuwapigi picha, hatuweki kwenye mitandao? Kwa nini hawa watu wa tabaka la chini? Na kwa nini kila wakati tuna target maeneo ya matabaka ya chini? Kwa nini tuna target za umaskinini huko? Kwani hakuna maeneo ambayo yanakaa watu wa madaraja ya kati na juu? Kwa nini kila wakati tunafuata kule kwenye umaskini? Kwa hiyo hatuwezi kujificha kwenye kinyume, kwenye kivuli cha maadili ili kuwadhalilisha watu, kuwavua watu utu wao, kwa sababu zile picha na hizo video zitabaki milele, zipo. Hawa na watoto wakienda shule, watoto wao watataniwa na watoto wengine, watakuwa wanaitwa majina. Hiyo ndo tunasema kwamba ni maadili. Maadili gani? Aina gani hayo?
Kuna muda umesema kwamba watu wapo kwenye kazi zao, ndio maana nikakuuliza wewe unakubaliana kwamba kinachofanyika kweli ni kazi na kwamba watu wanapaswa kuachwa kuendelea kuwepo, kwamba kweli hii ni kazi
Kazi ni nini? Labda tuanzie hapo. Tafsiri ya kazi ni nini? Si ni kitu kinachokuingizia kipato?
Halali, lakini lazima neno halali liwepo hapo ndani.
Halali ni nini?
Wewe unatafsirije?
Nani ambaye anaamua hii ni halali, hii sio halali? Kila mmoja siku ya mwisho lazima alishe familia yake. Kama ametafuta njia zote zilizoshindikana akajikuta kwamba hiki ndicho ambacho anaweza kufanya, wewe ni nani kuja kusema hiki ni halali sio au sio halali? Na ni mara ngapi kwanza, kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao wanajiuza hata huku, kuna wengine ambao wanajiuza lakini hawasemi kama najiuza. Kwa nini tumeanza kutarget watu wachache kadhaa kadhaa, tena wale ambao tunajua kabisa kwamba hawana utetezi, wale ambao tunajua jamii baadhi ya watu watashangilia. Maana halali ni nini? Kwamba watoto wangu waende kitandani na njaa, kwamba watoto wangu wafe, watoto wangu washindwe kwenda hospitali. Kama hicho ndicho amesema kwamba hiki nimehangaika kwenye kuhangaika kwangu kote, hiki ndo ambacho naweza nikakifanya, na hajakufuata sehemu nyingine yoyote. Yaani mfano tuchukulie Ubungo, matatizo yote ambayo Ubungo inayo, hicho ndo kipaumbele cha mkuu wa wilaya, hicho ndo kipaumbele cha mkuu wa wilaya. Matatizo yote ambayo Ubungo inayo, hata Dar es Salaam, matatizo yote ambayo Dar es Salaam inayo, hivyo ndo vipaumbele vyetu. Ni maadili mangapi tunavunja? Kwa nini tunachagua? Kwa nini tunachagua hapa maadili haya tunaruhusu, hapa maadili haya tunaenda tunadhalilisha watu? Sidhani, mimi nadhani maadili inatumika tu ili kuweza kudhalilisha watu na kuweza kuhalalisha udhalilishaji tunaofanya kwa raia wengine. Tunatengeneza taifa ambalo ni la ovyo.
Tuanze kwenye swala, wewe mtazamo wenyewe maana yake ni kama ukubaliani na hoja hii ambayo inaendelea hivi sasa, ukihisi kwamba watu wanaonewa na watu ambao umewaita wewe wa tabaka la chini, ulitaka wafikiwe watu wa aina gani? Ulitaka utaratibu gani utumike ili haki iweze kutendeka? Kwa sababu kinachofanyika kinaonekana hakiko sawa sawa.
Kama mtu amefanya kosa, sheria zetu ziko wazi. Lakini hata tuchukulie kwa mfano amefanya kosa kisheria, bado haihalalishi wewe umvue utu wake kwa sababu tu amefanya kosa kisheria. Anatakiwa, kuna taratibu zinatakiwa zifuatwe. Kama ni kuchukuliwa, wachukuliwe, wapelekwe mahakamani wakiwa wamesitiriwa. Kwa sababu tunajua pia huko wanakoenda, huko walikopelekwa, huko waliko kwenye hizo sehemu ambazo wamepelekwa rumande, wanazidi kudhalilishwa. Tunajua kuna wanawake wameambiwa mpaka wavue nguo za ndani. Hizo ndo maadili.
Na uhakika.
Sawa sawa kwamba nina uhakika. Twende, wewe ni mwandishi wa habari, nenda Mburahati, nenda kaongee na wale wadada, nenda kwenye vituo vya polisi ambako wamepelekwa. Unadhani kwamba kama wameweza kudhalilishwa mbele ya kamera, kamera zikiwa zipo wanafanywaje? Kama mbele ya kamera kwamba raia wanaona wanadhalilishwa vile, unadhani nyuma ya kamera ambako hakuna kamera wanafanywa nini? Kwa sababu tumewashusha, tumewafanya kama vile ni watu ambao hawana thamani. Hawa ni watu wanaojiuza, kwa hiyo hawana thamani. Kwa hiyo hata ile tu heshima ya kuwapa ya wao kama binadamu tumeichukua pia. Hivyo ndivyo tunavyotafsiri maadili. Mimi sitaki maadili ya aina hiyo, siyataki.
Unatazamaje operation yenyewe hii, na pengine nini ambacho pengine ulitamani kwamba kingefanyika hiki kwangu ningeweza kuunga mkono?
Hiyo operation ni ya
Hacha hili ambalo umesema kwamba kwa sababu mwisho wa siku hata kusema issue ya maadili tungefanya chumbani pia na gizani, bado ungekuja na ajenda nyingine hiyo ambayo umeigusia kwamba watu wako kwenye kazi halali ambayo inaonekana inatengeneza maswali mengi.
Hiyo operation ni dhalili, haikutakiwa kuwepo, haikuwa na ulazima wala haikustahili hata kuwepo. Na tunajua kwamba ni hizi, na sio kwamba ndio imeanza hiyo Ubungo. Tunajua kwa muda walianza kuvunjiwa wanawake huko, sijui Ilala, sijui wapi. Tunajua kimya kimya, kwa sababu tu vyombo vya habari vimekuwa havifuatilii, kimya kimya wanawake wanafuatwa majumbani kwao, majumbani kwao wakiwa na familia zao, polisi wanavamia yale maeneo, wanaanza kuchukua watu wanaweka ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni udhalilishaji na usumbufu ambao kwangu sioni kwa nini tunauhitaji. Kwa nini? Wamefanya nini? Wamemvuruga nani? Mfano wa wanawake wamemvuruga nani? Na kwa nini tunapenda kujivisha utakatifu ambao hatuna? Sisi kama jamii tuna utakatifu gani?
Sababu kama jamii ukiniuliza mimi, jamii nzima tumeoza. Tunapata wapi ujasiri wa kwenda kuchagua makundi na makundi ndio tuyadhalilishe ili kudhihirisha kwa utakatifu upi tulionao sisi kama nchi?
Tunapaswa kuhalalisha haramu kwa sababu ya haramu fulani iliruhusiwa?
Haramu ni nini?
Yaani kwamba ifike wakati kwamba kosa hili halikufuatiliwa, halafu hili tuliache kwa sababu hili halikufanyiwa kazi.
Haramu ni ipi? Na unadhani kwamba hivyo walivyoenda kukamatwa na kudhalilishwa, kwa hiyo biashara imekoma, imeisha?
Si ndio operation?
Pale alafu itafanya nini?
Tunataka tuondoe.
Alafu wakishaondoa wanaondoa nini? Wanaondoa nini? Unaamini kabisa kwamba operation itakomesha?
What's your concern kwenye hili?
Itakomesha hii biashara ya watu kujiuza?
Kwa maana yake bado watu watakuwa wanaendelea.
Watu wataendelea, watu wanajiuza majumbani, sembuse hao mnawafuata mtaani.
Kwa hiyo kumbe maana yake ushauri ni kwamba pengine sasa tujaribu jicho tuangalie, sio tuwaache hawa, lakini tuangalie jicho mbali zaidi kwamba tuangatafute watu wengine ambao pengine
Sio swala la kuacha. Acheni raia wafurahie kuwa raia wa Tanzania kama kwa sababu yeye ameenda amekubaliana na mtu kama mtu mzima, wamekubaliana na mtu, wameondoka na wote watu wazima, wamekubaliana, wamelipana kama wamelipana, wamekubaliana, wameenda mahali pa faragha, kila mmoja bila kumbugudhi mtu mwingine.
kufurahia kwa upi.
Sisi tatizo letu liko yaani, kama tunataka tutengeneze jamii yenye maadili, naomba uniambie tunaanzia wapi? Kwa nini tunachagua chagua maadili yetu sisi? Mbona tunawezi na tunaona watu wanatamba. Kama tunataka kuwa wenye maadili, haikutakiwa kuwepo. Hawa ni watu wawili, watu wazima, wamekubaliana wao wenyewe wakaenda wanakoenda. Wangekuwa wamekuja tunakuta tu hapa barabarani, tungesema sasa hamwezi hiyo hamwezi kuwa mnafanyia vitu vyenu huku hadharani. Hao polisi ukiwaita kwamba umevamiwa hawaji, hawana mafuta, lakini wana mafuta kwenda kuvamia watu huko hali ya chini na kuwatandika. Hapana, lazima tutengeneze jamii ambayo inaheshimu utu na ina watu wote. Na kama mtu amefanya kosa kisheria, taratibu ziko wazi. Hizi mambo ya kupandishana kwenye karandinga na kamera na nini ni udhalilishaji mtupu. Kwangu mimi ni udhalilishaji mtupu.
Tuzungumze kwenye ajenda ya maadili. Wewe unatafsirije? Ukiambiwa neno maadili, unalitafsirije? Wewe
Cha kwanza, mimi hakuna maadili ambayo yako juu ya utu wa mtu. Hakuna maadili ambayo yako juu ya utu wa mtu. Utu wa mtu kwanza, uhai wa mtu kwanza, usalama wa mtu kwanza. Maadili ni fimbo tu inatumiwa na watu wanapojisikia tu hawana cha kuongea, wanasema wanasingizia maadili.
unaitafsirije ili tukubaliane na hicho ambacho unakisema?
Sasa kwenye tafsiri za hiyo, ukianza kusema kuhusu maadili, watakwambia ukijiuza sio maadili yetu ya Kitanzania, kwamba tukijiuza sio maadili yetu, kwa sababu maadili yetu ni toa bure. Sio maana yake?
How?
Maana yake ni kwamba maadili yetu kama unafanya ngono na mtu toa bure, hayo ndo maadili yetu. Ukichaji sio maadili yetu.
Hilo umelisema wewe, lakini
Ndo tunavyoangalia maadili. Kwani unadhani hawa wanawake hawa wangekuwa hawatoi shilingi, lakini wanajua kwamba wamekutana na wanawake na wanaume wengine kwenye vyumba, kuna polisi angewavamia? Ni kwa sababu pesa iko involved. Wanawake wanachaji kwa huduma wanaoitoa. Inaikasirisha jamii. Kwa nini unachaji kwa huduma? Kwa nini? Ingekuwa bure usingesikia mtu anapiga makelele.
naona kama unachokisema tofauti na mwelekeo tunachozungumza.
Mwelekeo upi? Si umeniuza maadili.
Unasema kwamba wangetoa bure hakuna mtu asiyekuwa analalamika.
Hamna mtu angepiga kelele.
Kwani watu wanacholalamika ni hela, kutozwa hela, au wanacholalamika ni style yenyewe inayotumika?
Staili ipi? Staili ipi? Ni kipi ambacho wanakifanya ambacho ni staili tofauti? Kipi?
Kwamba hicho kwamba mtu akija anakwenda anawakuta watu anachukua, anaenda huku, anakuja huyu anarudi, anaenda huku. No, so style.
Sasa huyu mtu amekubaliana. Yeye mnunuzi amekubali kwamba mimi sina shida, baada ya mwenzangu mimi nitakuja na mimi nitalipa, hana tatizo. Mimi tatizo langu liko wapi?
Hoja tunazungumzia utu hapo sasa. Yaani mtu anakwenda kumnunua mtu. Ni sawa.
Hanunui mtu, ananunua huduma. Mnachanganya vitu.
Huduma ipi?
Ananunua, ameenda anataka huduma ya ngono, anaambiwa hii huduma ya ngono sio bure, unalipia. Utu wake uko wapi? Kuna utu hapo? Hatuongelee utu, tunaongelea huduma kama huduma zingine. Ameenda amelipia huduma akapewa.
Hii ya ngono, lakini huduma yenyewe kumbuka ni ya ngono tunaizungumza.
Ndio. Ndio.
Na unaona niko sahihi?
Nani alisema? Sawa, ndio kabisa. Tangu wanawake watoe bure wamepata nini? Yaani nini kimetokea? Nini kimebadilika? Kwamba tangu wanawake wanatoa bure wameheshimiwa, jamii imewalinda. Jamii inawalinda wanawake wanaotoa bure. Jamii inawaheshimu na kuwathamini wanaotoa bure. Mara ngapi wanawake hawako salama? Mara ngapi wanawake wanabakwa na inaonekana tu ni kitu cha kawaida? Mara ngapi wanawake wanadhalilishwa na inaonekana ni cha kawaida pamoja na kutoa bure? Kwa nini? Yaani wewe mtu ameamua, mtu mzima kwa utashi wake, Mimi nitatoa huduma yangu kwa fedha, utanipa pesa, nitakupa huduma, tumemalizana. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kama wanalazimishwa ni habari nyingine, lakini kama mtu amekubaliana, tatizo liko wapi? Na tuchukulie kwamba sasa ni maadili yetu, kuwadhalilisha ndo kujibu, ndo jibu la maadili. Yaani unaharibu maadili kwa kuharibu zaidi. Come on.
Unaharibu maadili?
Kwa kuharibu zaidi.
How?
Yaani unasema kwamba eti kwa sababu wanajiuza wamevunja maadili yetu. Alafu unaenda unawaweka uchi kwenye TV. Ndo maadili. Unawapandisha kwenye kananinga uchi ndo maadili.
Si operesheni. Tunataka tuwaondoe.
Operation ya nini? Kwa hiyo unawaondoa
Kama labda njia za kawaida zimeshindikana, maana yake inapaswa kutumika njia ambayo
kwa kuonyesha dunia nzima.
njia ya kawaida imeshindikana, ikashindikana.
Njia ya kawaida ni ipi? Ipi? Ipi?
Labda tumetumia majukwaa, tumepiga, na hii si mara ya kwanza serikali licha ya kukamata, mara kadhaa serikali imesimama fulani ikasema bwana watu wote.
Na wote tunajua pia wenyewe pia ni wateja kwenye baadhi ya sehemu.
Mary, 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 Mary.
Ndio, ni wateja. Tunajua kabisa kwamba kuna wakati ambapo wakiona hawajapata wanachokipata wanawatungia kesi. Tunajua pia kwamba kuna raia wa kawaida ni wateja.
Dhana yako lakini hiyo.
Hem, turudi tuwe wa kweli. Hawa watu wapo kwa sababu kuna watu wanawanunua.
Nakubaliana na wewe kwenye hiyo.
Ndio.
Na ndio maana tunataka tudili, serikali inadili na wauzaji na wanunuzi.
Tuna kitu kimoja tunacho kama Tanzania, tuna unafiki uliopitiliza. Tuna jamii ya kinafiki ambayo inapenda kurushia watu mawe kwa vitu ambavyo na sisi tunavifanya. Kinachotukasirisha ni kwamba kwa nini wanauza? Lakini ingekuwa kwamba yeye anatembea tu na wanaume mbalimbali bure, wangempa tu jina lingine, hakuna mtu angehangaika naye. Ni kwa sababu tunamiliki sana sexuality ya wanawake, tunamiliki sana mili ya wanawake. Tunapenda inapokuwa ya bure, tunakasirika wanaposema hapana, utalipia. Mimi kwa sababu unaanza kujiuliza, mimi ni nani mpaka ni wajaji wale wakina dada, mimi ni nani kwamba nataka kujifanya kwamba mimi sijawahi ku exchange, sijawahi kuomba pesa, sijawahi kuomba zawadi. Yaani kwamba sijawahi, kwamba nina mtu kwenye mahusiano, ninaomba pesa, ninaomba, na yeye anajua kabisa ananipa hiyo zawadi, ananipa hiyo pesa kwa sababu tuna mahusiano ya kingono na sio kwa sababu mimi ni ndugu yake. Au kujiuza kwetu kukoje?
Sasa hiyo ni jambo kingine tofauti kabisa.
Sio jambo lingine tofauti.
Kwamba wewe uko kwenye mahusiano na mtu mwenzako ambao mnaishi either mna future ama mna future, lakini namna ambavyo mnaenda ni ngumu, ni njia tofauti kabisa na hii.
Future nani ana define? Njia ipi?
Kwamba wewe una boyfriend wako labda yuko somewhere bana, yeye nina shida ya hiki, nina shida, kwa sababu inaeleweka na njia ambayo kimsingi watu wengi wanaweza kusema hii bana,
Bwana we, sikiliza. Tukianza kuongelea habari ya kujiuza, kaka, tukiongelea habari ya kuuza, hakuna mtu ajiuzi.
lakini hii wanayozungumzia hawa na njia wanaoifanya hawa ndio tunaoipinga.
Wote at one point tumejiuza, wote at one point tumenunuliwa, wote at one point tumenunua. Hakuna mtu ambaye hajauza, hajanunua.
Kwa dhana ipi? Kwa dhana ipi?
Wote wanawake tunauza, wanaume wananunua. Siku hizi na wanaume nao pia wanauzwa eh? Kwa hiyo sasa hayupo mtu ambaye anaweza akasema oh, mimi ni amna, tunadanganyana tu. Hakuna mtu anaweza akasimama akasema mimi huwa ni bure. Hayupo. Na hata wengine ambao wanasema ni bure bure, ukimuuliza, kuna wengine ambao haombi lakini anaumia, ina maana hajajiongeza. Ina maana mwanaume hajiongezi kabisa. Mimi sijui kuomba lakini ajiongeze, ajiongeze. Kwa nini usiende bure?
Unataka tufike huko?
Unataka wapi?
Kwamba watu mfike, watu wanakwenda tu unakuta tu mtu na unaomba tu.
Unaomba nini? Unaomba nini?
Kwa nini unasema watu wananunua nini?
Inga kwa sababu wale wanaonekana ili mimi nionekane siuzi. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuuza wala kununua. Wote humu tunauzana, tunanunuana kila siku tu.
Kwa staili ipi?
Hatusemi tu kwamba jamani najiuza, lakini tunauza. Wote humu tunaambia mapartner wetu, we bwana nilikuomba hela siku mbili tatu, hapana. Wewe kila siku kuja story story, leo hapana, nipe kwanza hela yangu. Tunafanya vitu vyote. Ndani ya ndoa tunajiuza, nje ya ndoa tunajiuza. Alafu tukija tunawatizama wale wanawake kwa sababu tunataka kujisikia wasafi, tunataka kuwapiga mawe. Kwa usafi upi tulionao? Usafi upi?
Ushawahi kufanya ziara kwenye hayo maeneo? Labda hata kupita hata kunini.
Ndio. Ndio.
Umeona mazingira yanayokuwepo?
Nimeona.
Unaona ni sahihi?
Mazingira ni hali ya chini. Wale ni watu ambao wengi ni wa hali ya chini. Ni wanawake ambao wanajaribu tu kuishi leo, aweze kupata mkate wa leo, kulisha watoto wake. Ni wanawake tu, ni wadada ambao wanakimbizana leo ili aweze kumtibu, kulipa bill hospitali ambao mama yake au baba yake au mwanae amelazwa wameshindwa kulipa. Ni wanawake tu ambaye ana mtoto wake mwingine ni mjamzito, yuko anajaribu tu kutafuta pesa mpaka mtoto atakapojifungua aweze kumnunulia kanga, aweze kununua maziwa ya mtoto. Sio kazi ambayo ni ya utajiri. Au waliokamatwa wanaopigwa pigwa kila siku na kusukumwa na kuswagwa.
Ni watu ambao wanajaribu tu kuishi na kuishi kwenyewe hakupo. Yaani nadhani kwamba wameamua tu wakaanza kusema hapana, wanatafuta maisha. Kama ambavyo mtu mwingine yote anatafuta maisha, wanatafuta maisha.
Wanatafuta maisha kwa njia hii.
Ndio. Mimi ni nani nianze kumwamlia? Mimi ni nani?
Kwa nini badala ya kufikiria kwamba tutafute njia mbadala ambazo zitawafanya hawa watu kuwasaidia, na serikali sitoshatoa option.
Ambayo ni ipi? Ipi? Imeshatoa hizo njia mbadala.
Of course.
Zipi? Wamewapa nini?
Iko swala la mikopo, iko swala na vitu vingine kama hivyo, kwamba nendeni huko, lakini kwa nini mnakuja huko?
Mikopo ipi? Mikopo ipi? Wapi? Wapi? Naomba unionyeshe huko ambako serikali imewapeleka.
Si serikalini, si njia mbalimbali.
Wapi? Kwenye nini? Kufanya nini?
Kwanza wakiwa na uhitaji, wakiwa na uhitaji maana yake wanaweza wakaenda kwenye hizo njia,
Kwenye nini? Njia zipi? Uzisemi zipi?
si za kutafuta biashara halali, za kutafuta vitendo halali.
Ambazo ni ipi? Ambayo ni ipi?
Ukitaka kukifuatilia sasa utazijua.
Ni zipi hizo? Ili serikali itawapa mkopo. Mkopo upi? Hizi shilingi mbili mbili wanagawia wanawake kila siku. Nyie bwana acheni. Hizi kitu bwana acheni. Acheni hizo story. Acheni hizo story za maadili. Yaani acheni hizo habari za story za maadili.
Ukubaliani kabisa kwenye jambo la maadili.
Sikubaliani kabisa. Sikubaliani kabisa. Hatuna kwanza kama taifa hatuna maadili. Tuanzie kwanza hapo. Kama taifa hatuna maadili. Kama taifa hatuna usafi. Kiivo sisi wenyewe collectively hatuna usafi. Hatuna usafi wa hivyo.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu sisi ni wachafu, tumeamua kukumbatia uchafu, lakini somehow huwa tunajaribu kuwatafuta wengine ndio tuwaonyeshe ni wachafu zaidi.
Upi sasa ukiuacha huu?
Ukiwacha tuna uchafu mwingi. Sisi tuna taifa ambalo unaiba alafu unatembea kifua mbele. Huo ni uchafu. Tuna taifa ambalo kiongozi anaweza akasimama akatukana raia tu. Huo ni uchafu. Tuna taifa ambalo watu wazima wanatukana watoto, ni uchafu. Tuna taifa ambalo wanawake wanabakwa, ni uchafu. Tuna taifa ambalo watoto wanalawitiwa. Umeona juzi serikali imetoa data, ulawiti umeongezeka kwa watoto, ni uchafu. Sisi sio taifa salama, sisi sio taifa ambalo linalinda watu wake. No, tumejaa uchafu. Tunapata wapi hiyo nguvu ya kwenda kamata wengine? Tunaitoa wapi?
Ili tuondoke napaswa kufanya nini? Kwenye hizo chafu zote ulizotaja na nyingine ambazo hujataja.
Kwanza lazima tujiangalie kwanza. Kama taifa lazima tujiangalie. Kama tunataka kulinda watu wetu kweli tulindane. Tusichague, kweli tulindane. Umeelewa? Kama mtu amefanya kosa, tunazo sheria zetu, tunazo taratibu zetu, ziko zinajieleza. Lakini haitakiwi kabisa na tusianze kuhalalisha mtu ambaye ametuhumiwa kudhalilishwa. Kwa sababu baada ya hapo tutakuwa hatuna kikomo, tutadhalilishana tu left right center. Hatutakiwi kuifanya dhalili kuwa sehemu ya jamii yetu. Hatutakiwi. Hata kama mtu angekuwa ni mhalifu bado ana haki ya kulindwa na kuhifadhiwa utu wake. Hiyo kitu, kuna wanawake ambao watoto wao wameacha shule kwa sababu wakifika wenzao wanawatania, mama yako anajiuza. Kuna wanawake ambao watoto wao wameenda shule, walimu wakasema hatuwezi kufundisha mtoto wa mwanamke ambaye anajiuza. Wameacha, ndio, ndio, ndio.
Una ushahidi wa hayo? Ni hapa Dar es Salaam
Kwa hiyo inabidi wahamishe watoto wao.
kwamba mtoto amefukuzwa shule kwa sababu tu ya mama yake.
Ndio, mama yake au mwingine anaenda picha za utupu kama hizo anazopiga. Wakifika shuleni wanafunzi wenzao wanawachora mama zao ubaoni. Mtoto arudi tena shule, watoto wanatoroka majumbani. So pamoja tunavyokuwa tuangalie athari ya matendo tunayoyafanya. Familia zinaharibika, familia zinaumia, familia zina hali ngumu kwa sababu tunataka kuprove nini? Nini? Kwa hiyo wanawake au wanawake hizo picha na hizo video ndo zipo. Hakuna cha kufanya, zitakuwepo. Watoto wao watakuwa wataziona, wajukuu watakuja wataziona, watakuwa wanaambia bibi yako alikuwa hivi, babu yako alikuwa hivi. Hiyo ndo picha tunataka tutengenezee watoto wetu wadogo. Hiyo. Wote, kila mtu mzazi wake ndiye shujaa wake, ana picha ya mzazi wake. Na tunatakiwa tuilinde hiyo picha kwa watoto wetu wadogo. Mi kazi naifanya nitaifanya, lakini nitakaporudi mimi kwa watoto wangu mimi ndo shujaa wao. Sasa huwezi kunivua utu wangu ukawaharibia watoto wangu picha ya mama yao ni nani. Hiyo sio kazi yako wewe kuifanya. Hawa mama wanapofanya hizo shughuli zao wanarudi nyumbani, anataka awe mama kama mama mwingine. Anataka awe dada, anataka awe jirani, anataka kama watu wengine. Tumewavua hata hiyo. Turudi nyumbani, mtoto anarudi nyumbani. Nani anaenda kutoa hizo huduma kwa watoto, kuwafanyia mfano, kuwapa ushauri na saa, ili waweze kukopa na kinachoendelea kwa wazazi wao, kwa dada zao, kwa ndugu zao? Nani anaenda kulipia hizo huduma? Tumewaza hiyo kitu. Tumewaza hii picha, huyu mama siku moja akiamua akasema nataka, alafu hii picha inatembea mitandaoni. Tumewaza hizi picha ambazo zimetolewa, huyu dada ataenda kuna ofisi yote ataomba kazi apewe saizi? Kuna ofisi yote ataenda kuomba kazi apewe wakati picha zake zimeenea kila mahali?
Nani alisababisha?
Mamlaka, mamlaka.
Aliyesababisha ni nani? Na sio yeye alichonga katuni ambayo inakuja kumuumiza baadaye.
Hapana. Mamlaka, hapana, mamlaka ndio imesababisha.
Mamlaka imeenda kumkamata ikaruhusu picha zake zipigwe.
Amekamatwa wapi?
Baadhi ya viongozi wetu ambao hata kuumiza raia ni sehemu ya kupata kuongelewa bila kujali kwamba raia wako wanaumiaje, as long as utaongelewa kwa wiki kwenye vyombo vya habari bila kujali kwamba hawa raia hiki ninachokifanya nimeshapima nini kitatokea baada ya hapa, nimeshapima madhara yake. Bahati mbaya ni kwamba tuna baadhi ya viongozi wetu hawafikiriki hivyo, hawaangalii raia wake akasema huyu anaweza kuwa mimi, huyu anaweza kuwa mama yangu, huyu anaweza kuwa dada yangu. Hawaangalii katika hiyo kwamba kama nimeamua kwamba naenda kumkamata basi tafuta njia nyingine.
Kwa hiyo unakubaliana kwamba wanaweza wakamatwe, lakini hoja ni kwamba issue kamera.
Kwanza mimi sitaki hata wakamatwe, wanakamatwa okay, mimi ukiniuliza binafsi, mimi ukiniuliza, subiri kwanza, mimi ukiniuliza binafsi, wanawakamata kwa nini?
Issue ni kamera. Issue ni kamera. Kwamba kamera zisiwepo lakini watu wakamatwe.
Wamefanya kosa gani? Wamefanya kosa gani?
Kwamba mpaka wewe na mimi tunakaa hapa tufahamu kosa lilonalo.
Ah, kosa lao ni nini? Yaani kwa mfano mimi ukiniuliza, si umeomba mimi maoni yangu mimi binafsi kwamba mwanamke anachaji pesa ili atoe huduma ya ngono. Mimi kwangu sina tatizo na vibaya mno.
Unaona ni sahihi?
Vibaya sana. Ni kwa sababu najua hakuna kati yetu ambaye hajiuzi, sema tu sisi hatujitangazi na ma middle class hatusemi, tukipita tu hapo na Vingereza vyetu na visuti vyetu tunaonekana tujiuzi wote, tunauzana tu, tunanunuana humu left right center. Tuwe ndani ya ndoa tunauzana, tunanunuana, nje ya ndoa tunauzana, tunanunuana. Napata wapi ujasiri wa kwanza kusema we unauza una tofauti? Yaani napata wapi ujasiri wa kusema kwamba huyu anauza, kwa hiyo ni mbaya, ni mchafu zaidi, anaharibu zaidi jamii yangu kuliko mimi?
Nilikuuliza swali muda ule uliposema kwamba Tanzania kama nchi tuna vitu vingi vichafu, tuna watu wengi wachafu, ukataja mifano ya aina yake. Nikakuuliza kwamba unataka kuona sasa kama tunatokaje kwenye hiyo engo, yani hiyo engo tunaitokaje? Je, tuache uchafu uendelee ili kwa ajili kwamba kwa sababu kuna mengine mengi uchafu umefanyika, au mimi labda pengine nilimtukana mtu, umesema hivyo. Sasa je, kwa sababu nilimtukana mtu nishindwe kukemea kwa mtu mwingine aliyetukana mtu mwingine kwa sababu mimi nilitukana? No.
Kwanza cha kwanza ukiniuliza mimi, tukianza kulisti uchafu, hawa wadada wanaojiuza sio moja ya uchafu. Kama jamii. Ukiniuliza mimi kama jamii, sio sehemu ya uchafu.
Unaona iko sawa hiyo?
Sio kabisa, sio sehemu ya uchafu.
Huoni hatari ya kizazi ambacho umezungumza, hatari yao, hatari ya jamii ambayo wanaihudumia, magonjwa na vitu vingine kama hivyo.
Hatari ipi? Hatari ipi? Nitajie hatari. Hatari ni ipi? Yapi? Hakuna watu wanaojilinda kama hao. By the way, sisi huko ambao tunajua tuko salama ndo tunaamini amini ovyo. Yule anajua yuko kazini lazima ajilinde. Wanajilinda wale. Yaani tunataka tuhisi, kwa hiyo tunaanza kuhisi kwamba wanajiuza afu pia hawana akili. Ah, jamani. Kaka, hebu acha kwanza mambo yako. Kwamba najua mimi hii ndio biashara yangu. Alafu ni sawa na useme mimi nauza mandazi, afu nisafishe eneo langu na mazingira na naofanyia biashara yangu. Lazima usafishe.
Kwa yule eneo lake la biashara ni lile, lazima litakuwa safi.
Kwa sababu ndio lazima lazima liwe safi, lazima alilinde, lazima hakikishe kwamba anajilinda, kwa sababu asipojilinda kesho yuko nje ya biashara, wateja watamkimbia.
Biashara ambayo haikubaliki na jamii si ya ambayo inatuzunguka.
Na nani? Jamii ipi? Hii ambayo imeozaoza hii. Hebu acha, hebu bwana we, bwana we.
Kwa mtazamo wako wewe sasa,
Hata wewe unajua hatuna jamii safi. Hebu acha tusizungushana. Hatuna jamii safi ya hivyo, hatuna. Hatuna. Hatuna jamii safi ya hivyo. Hakuna mtu ambaye atasema hapa aje kusema sijawahi kujiuza, hayupo. Sema tu tunaomba kistaarabu. Hatutumii hizo, hatusemi mbele nipe. Na wengine tunasema mbele kabisa nipe. Au ukianza kusema oh atanipa baada ya wiki, bado uli exchange. Alikupa hela baada ya wiki, kwa nini ukumpa bure? So hizi habari za oh
kama baada ya wiki kuna hela alikupa
alikupa ndio ni hiyo yote. Kwa nini ulimwomba hela? Kwani si ungempa tu ukaendelea mambo yako?
akakuzungusha,
Lazima akupe hela. Kama kwetu tunataka na kwa nini tunataka tuongelee dhana ya ubure? Kwa nini?
hiyo ya ubure unaileta wewe, lakini dhana inazungumzwa hapa sio issue ya hela, ni issue style ambayo inatumika hii ambayo tunaijadili.
Ni nini? Staili ipi? Wewe, okay, ngoja nikwambie. Huyu ana mteja wake. Mteja amekuja, wana maeneo sijui ni nyumba sijui na nini, tuchukulie mfano ni nyumbani kwangu, mimi ndiko nakojiuzia. Mteja wangu amekuja, amelipa pesa, nimempa huduma yake, ameondoka. Nina mteja mwingine saa 8, amekuja, nimempa huduma yake, ameondoka. Na mteja mwingine saa 12, nimempa huduma yake. Mimi nakuathiri nini wewe?
Hii huduma yenyewe unayoiona, maana yake lazima uwe na dhana ni huduma ya aina gani,
Nimekupa ngono, nimekupa huduma ya ngono. Mimi na vibaya.
na bado unaiona iko sahihi kwamba mtu anakuja ana nini. Sasa
Yule ambaye anatoa huduma amesema ana sana hivi vingine ni changamoto za kazi, kama ambavyo sisi wengine kwenye kazi zetu kuna changamoto.
zipi? Zipi?
Wewe kinachokupa shida nini? Watu wengi kwa mtu mmoja au nini kinachokupa shida? Nataka nijue. Changamoto ni ipi?
Wewe umesema kuna changamoto za kazi. Kazi ipi na changamoto zenyewe ni zipi?
Yaani kwa mfano kama mimi saa 6 mtu amekuja na mteja mwingine saa 8 na mteja mwingine saa 10, si ni sehemu ya kazi yangu?
Unaposema mteja ni kama kuna yani biashara halali hivi.
Sasa mimi hapa kwangu mimi na yeye, sheria inaweza kuwa inasema kivingine. Mimi na yeye hapa ni biashara. Na yeye anajua. Sio kwamba wanunuzi hawajui, anajua nalipia. Na anajua anakuja kulipia. Na anajua kuna makubaliano. Kwa hiyo hawa wawili wanaelewana. Na anajua hakumiliki.
Biashara
Muda wake wa huduma ukiisha anaondoka. Hakumiliki huyu mtu. Tatizo liko wapi?
kama biashara hii ni halali, kwa nini inafanyika wakati mwingine kwa usiri?
Kwa nini inafanyika kwa usi?
Kwa sababu biashara zote zina taratibu zake na watu wanajua. Kama kuna uhalali kama unavyosema na kama kuna usawa kama unavyosema, kwa nini kuwe na usiri ndani yake?
Hata walio kwenye ndoa wafanyia hadharani, wanafanya sirini kwa sababu ni tendo la ngono.
Kuna neno umeliweka hapo ndani, ndoa,
Ngono, hata walioko hata ngono ambazo zimehalalishwa zinafanyika sirini, hazifanyiki hadharani. Kwa sababu lazima watu wawe na nini inaitwa nini, yani wanahitaji privacy. Kwa hiyo hata wale watu ambao mnasema quote and quote halali, na wenyewe hawaji mtaani.
lakini neno biashara linaondoka kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu tu hawajataja. Kwa sababu hawajasema mimi na wewe tuko kwenye biashara. Acha mambo yako. Kwa sababu tu hawajataja. Wote wote tunakimbizana tu mtaani bana, tunajuana kama sisi kama raia tunajuana na tunajua tunanunuana sana tu. Tunajua sana tu. Waulize wanaume walioa ambao ni maskini watakwambia mziki wake.
Wanaume,
Waulize wanaume maskini ambao wameoa wakwambie mziki wake. Ambapo kupewa ni kwa mbinde. Kwa sababu hana hela. Unadhani kwa nini? Yaani unajua hata wanaume, hata nyinyi wanaume wenyewe mnajua kabisa ukiwa huna hela bwana ngono kuipata ni tabu. Kwa sababu unajua
si kwa ajili ya hiyo dhana ndo tunataka tuiondoe,
unaondoa dhana gani? Dhana gani? Kwa sababu wanaume hamtaki kulipa tena, hamtaki kulipa.
ya kuamini kwamba ngono ni biashara. Sio mtaki kulipa, kuamini kwamba ngono ni biashara.
Ni nini?
Yaani kwa nini tuseme, yani kwa nini tuwe na hiyo mindset?
Unataka iwe nini? Kwanza haijawahi kuwa bure. Haijawahi kuwa bure hata siku moja. Lini ambapo ngono ishawahi kuwa bure? Lini? Lini? Lini iliwahi kuwa bure? Haijawahi kuwa bure. Hizi tunajidanganya ili tuweze kusurvive, haijawahi kuwa bure. Na ndio maana mtu unapoenda hata wale ambao mnasema labda hawajiuzi, anaangalia hapo, uendi tu ovyo ovyo, unaangalia. Haijawahi kuwa bure. Kauliza wanawake huko hata mtaani, muulize unataka mwanaume ambaye ana hela, anakuambia ah, hapana. Kwa nini?
Wako wengi tu wanasema nataka mtu ambaye kimsingi atanipenda, tujenge maisha.
Baada ya siku mbili tu unachoka bwana, kama ana hela hana tu. Baada ya siku mbili wanachoka. Waulize wanaume wanavolialia mtaani huko, nyie si mna watu wa vyombo vya mnaongea kila siku na wanaume wanavolialia huko. Wakiwa maskini jinsi wanavyonyanyaswa. Tukubaliane tu, mfumo wetu umetengeneza mazingira ambayo mwili wa mwanamke umewekwa sehemu fulani, ukafunikwa, ukafungwa, unatakiwa umilikiwe na mtu mmoja ambaye ni mwanaume. Na huyu mtu kama amekuoa labda amelipa mahali, amehalalishwa, lakini hata kama hajakuoa lakini ni huyu mmoja amekumiliki na wewe. Haijalishi kama yeye anao wengine 18, lakini wewe uwe mmoja. Wale wanawake ambao wanasema hivi kwa wazi, bwana mimi utalipa. Mimi kwanza hata hizo hizi tunazozifanya kwamba hicho kitakupeleka mbinguni. Mungu mbingu gani? Mimi mbingu sitaki kwenda.
Utaki kwenda mbinguni.
Sitaki mbingu ya hivyo. Kwamba utaita wanawake hivi sijui wale watu waliokuwa wanadhalilishwa wanafanywa nini, kwamba ndo aina ya maadili ili niende. Sitaki mbingu ya hivyo. Sitaki. Hiyo ni mbingu ambayo itakuwa ina stress sana. Sitaki.
Mbingu ya uzinifu, kujiuza, kunini?
Uzinifu ni nini? Uzinifu ni nini? Kama ni kuzini taifa zima linazini. Yaani una matatizo gani? Kama ni kuzini bwana taifa zima tu tunazini na tupo. Kuzini ndo kuzinifu ndo nini? Taifa zima tunazini tu left right center. Sema tu wengine tuko vizuri kwenye kujilinda kwenye uzinifu wetu. Kwa hiyo tukitoka na suti zetu na nini na nini hatuonekani kama tunazini. Lakini jambo tumetoka kuzini. Na sababu tunatoka wengine tunatoka kuzini afu ndio tunaenda kukamata hao wadada baada ya kuzini. Tukishaoga tumevaa suti zetu tunaenda kukamata hao wadada. Kuzini nini? Lazima, hatuwezi kuwa na taifa ambalo halithamini utu wa watu, halilindi, haliheshimu watu wake, haliwa protect watu wake. Hatuwezi. Lazima tuwe tuna taifa ambalo sisi kama binadamu tunaheshimiana, tunalindana. Yaani mimi siwezi kukaa hapa nikafurahi kumuona yule mwanamke alikuwa anapandisha sijui kwenye karandinga, sijui anafanya nini, amevaa tu nguo ya ndani na sidiria, afu nikakaa hapa nikasema oh, hayo ni maadili. Kwa sababu tu mimi sipo kwenye hiyo hapo alipo yeye. Sio. Hiyo sio aina ya jamii ninayotaka kuwa sehemu yake. Mimi sio aina, sio sehemu ya hiyo jamii. Na wala sitaki kuwa sehemu ya hiyo jamii ambayo inafurahia watu wengine kuumizwa na kudhalilishwa. Sitaki kuwa sehemu ya hiyo jamii. Sitaki. Hata kama nitakuwa nalipwa, sitaki kuwa sehemu ya hiyo jamii.
Unachotaka kuona?
Nataka jamii ambayo inaheshimu watu wake, jamii ambayo kama mtu amefanya kosa Procedures zinafuata, tuna taratibu zetu kama nchi, hatuendi tu hivi hivi. Lakini pia jamii ambayo viongozi wanafikiria kabla ya kufanya kitu, unafikiria hiki ninachokifanya kinatibu au hakitibu,
Unahisi haya maamuzi yote aliyofanya kwamba watu hawajafikiria, watu hawajakaa,
na kuhakikisha kwamba hayatatibu chochote. Tukutane tena baada ya miaka 5, utakuta mwingine tena anafukuza wengine, watakuwa wamehama tu eneo. Siku hizi wanahama tu address.
kuliko vunjwa hapa watu wana
Nasema hata hivi mapolisi sijui wakuu wa wilaya sijui na nani na nani wanahama tu. Leo wamevunja hapa, kuna mwingine naye huko saizi ameboreka. Kuna mkuu wa wilaya yuko somewhere huko naye ameboreka saizi. Anasubiria mwenzake amalize na yeye alianzishe. Yaani hamna chochote. Yaani kwa mkuu wa wilaya huko somewhere nako ameboreka. Anasubiri mwenzie kipopoa na yeye alianzishe kwenye wilaya yake. Na kuna mkuu wa mkoa huko naye saizi ameboreka. Anasubiri tu atakapomaliza naye ataanzisha mishemishe, kwa sababu tunatengeneza utamaduni wa kuwa nchi ya drama na tunapenda hizo bila kujali tunaumizana kiasi gani. Kwa sababu tunaumizana kiukweli, tunaumizana. Tunaumizana. Hao wadada wakiambiwa wataje wateja wao wote, usiajabu wakamataji wenyewe watajikuta ni wateja wao.
wakamataji ni polisi.
Watajikuta ni wateja wao. Ili tuongee ni swala la nguvu. Kwanza nguvu iliyotumika was unnecessary. Very unnecessary. So haikustahili, haikustahili.
Haikustahili.
Kwa hiyo tuko nchi ambayo hata watu wakiwa wanafurahi tu sisi tunasikia tunakasirika.
Kuna watu wamekamatwa kwa ajili ya kufurahi.
Kuna watu wameenda tu huyo ndo alikuwa ameenda ndo amepata furaha yake huko, sisi eti huku tumekasirika, tumeenda huko walikokamatwa huko na wateja.
Wapi?
Si maana yake wateja wameenda tu kufurahia zao. Sisi tumekasirika, yani hata watu wakifurahi sisi tunakasirika. Jamani, taifa aina gani?
Kuna mtu umewahi kusikia amekamatwa kisa tu kaenda ba kawaida?
Hujawahi kamatwa wewe? Wakiwa wanafanya msako. Baadaye wakianza hii misako wanapoenda kwenye hizo nyumba za starehe na nini, siku nyingine utakuta wanaopandishwa karandinga. Just so you know, hamna mtu ambaye yuko salama. Kuna siku utakuta wanaopandishwa karandinga kwa sababu watakuwa wanapita sehemu ambazo wanajua kuna wadada wanaojiuza. Na kwenye ile baa, siku nyingine utakuwa sasa hapa mwenzako atakuwa ananioji tunakuongelea wewe, yani uko kwenye karandinga. Uko kwenye karandinga huko. Mpaka uje ujitetee useme sio mimi. Mimi nienda kunywa bia. Ah, ushachakazwa sana, ushachakazwa sana. So to me it simply does not make sense. Doesn't make sense. Kabisa. Haiingia akilini kwangu, hainipi furaha yoyote, hainipi amani yoyote.
Wewe ni mwanaharakati, unakusudia kufanya chochote kwenye hili?
Unaona? Ndio. Kwenye nini?
Si ukubaliana na hoja na unaamini wameonewa?
Sasa unataka nikusimulie ninachofikiria kufanya? Ili niwahi. Ili niwahi kabla jamani. Hiyo nadhani
Na si unahisi wameonewa kwa fikra zako?
ndio, na nadhani cha kwanza kwenye umoja wa udada.
Umoja wa udada.
Umoja wa udada, like sisterly solidarity, kwenye hiyo umoja na mshikamano wa kidada. Wanajua tuko nao.
Umewahi kwenda polisi kuangalia baada ya sekeseke ile?
Kufanya nini? Nini polisi? Unataka nianze kuangalia naendaga saa ngapi?
Nataka nijue umeshawahi kwenda.
Unataka kuja nini? Wewe bwana, wao wanajua niko nao, wanajua ninakoenda.
Nataka nijue tu umewahi kwenda. Umewahi kwenda?
Polisi? Mimi naendaga mpaka kwenye majumba yao huko wanakokamatiwa.
Tangu wamekamata. Unaenda kufanya nini?
Kwa hiyo nikwambie, unajua harakati sio kazi, eh? Ni itikadi ambayo unaamini katika hiyo, kwenye hiyo itikadi. Itikadi yangu mimi ambayo inaniongoza, itikadi ya kifeminia ambayo inaniongoza. Nikiona dada mwingine yuko kwenye changamoto, nasimama naye. Huo ni wajibu wangu wa kwanza. Kama mwanamke, nasimama naye. Sio kwa sababu tu ni mwanamke, ni kwa sababu mwanamke ambaye na itikadi inayoniongoza ya haki za wanawake, ya utu wa wanawake, ya heshima na thamani ya wanawake. Nasimama na mdada mwingine. Kwa hiyo nasimama na wale wadada in a sisterly solidarity, nasimama nao. Katika utu wetu wa kibinadamu, nasimama nao katika utu wetu wa kibinadamu. Kwa hiyo nasimama nao.
Umesema kuna wakati unaenda mpaka kwenye hizo nyumba zao, manake wanazojiuzia, si ndio?
Sasa wewe unataka kuidramatize. Kwa sababu yani unavyoongea ni azifu, yani mbona hata nenda kwa kina mama vitumbua. Wewe acha kudramatize mambo bwana. Wewe acha kudramatize hapo.
Kwa hiyo ni sawa ukienda kwa kina mama akijivitumbua na
Acha, sina no, sina mimi sina tatizo kwenda sehemu ambako wanafanyia biashara zao kama wakiniruhusu na wakinikaribisha.
ukienda kwa kina mama
Sina tatizo kwenda. Sina.
ukienda kwa mama vitumbua utamwambia biashara hii unapata faida gani na nini. Kule ukienda unazungumza nini
Tunazungumza mambo yanayotuhusu kulingana na nini kimenipeleka.
kwa biashara husika?
Nini kimenipeleka? Kama nimeenda tu tunaongea kama wadada. Kuna vitu vingi ambavyo tunafanana.
Tunaongea changamoto nyingi ambazo tunapitia kama wanawake, tunafanana, tunaongea vitu vingi. Kwa kuna vitu vingi vya kuongea.
Na unawaambia na waunga mkono wa mnachokifanya.
Sasa sio juu yangu mimi kuunga au kutokuunga, kwa sababu yule mwili sio wa kwangu mimi, si umiliki. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba na ndio, lakini maki nataka kujibu, nataka kunifanya nijione kama mimi ndo na madaraka, nikwambia sasa nakubaliana na wewe sijui, kwa sababu mimi sio ambaye natoa kibali au sitoi kibali.
Si unakubaliana nayo hoja?
Ile ni miili yao, ule ni uamuzi wao. Umeelewa? Kwa mimi naheshimu uamuzi wao kama watu. Sijawahi kuvaa viatu vyao, kwa sivijui. Kwa siwezi kutumia hadithi yangu kwa hukumu. Wao wana hadithi yao na mimi nina hadithi yangu.
Lakini unatumia utashi wako pia kuwaunga mkono na kuamini walichokifanyiwa hakiko sahihi.
Ninatumia hadithi, utashi, uelewa na itikadi inayoniongoza kujua kwenye utu wanachofanyiwa na walichofanyiwa sio sahihi.
Kuamini walichofanyiwa hakiko sahihi.
Lakini katika nguvu ya udada nasimama nao kabisa, unapologetically nasimama nao kabisa, nasimama nao katika nguvu ya udada, niko nao na nasimama nao na ninawaheshimu,
Jamani, kwa kile wanachokifanya.
ninawaheshimu na ninawathamini kama watu, na hatutakiwi kuwashusha kwenye kile wanachokifanya, kwa sababu sisi wote ni muunganiko wa vitu vingi.
Jamani,
Kile tunachokifanya hakiji kutu define, kutoa tafsiri ya sisi ni nani. Sisi ni watu ambao tuna muunganiko wa vitu vingi na tuna hadithi mbalimbali zinazotutengeneza. Mimi Mary nisimame hapa, nina hadithi mbalimbali zilizonitengeneza kuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kusema tu kwa mfano, huwezi kusema tu Mary ni mwana, no, mimi Mary ni vitu vingi. Hivyo vitu vyote vinatakiwa viwe. Na wale wadada itakuwa ninawakosea sana heshima kuwasema kwamba niwe na watafsiri kwa sababu tu eti biashara wanaoifanya. No, hapana. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi hata kuthubutu kufanya hivyo. Kwa sababu wao ni vitu vingi, wana hadithi nyingi zinazowatengeneza kuwa wao walivyo.
unaamini kwamba inawezekana kwenye hadithi hizo ambazo unasema kwamba wengine wameenda kule lakini hawakubaliani na kile wanachokisema wakifanya?
Wakina nani sasa?
Hao tunawazungumza hao wadada wenyewe.
Hawakubaliani na nini?
Yaani kwamba wenyewe pia hawako willing na wanachokifanya, ila kwa sababu tu zimpelekea.
Kuna ambao hawapo, kuna ambao wanasema hana namna, inabidi afanye anachokifanya. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanafanya kwa sababu hana namna.
Kwa hiyo jukumu letu ni kuwaondoa kwamba wanawake wanachokifanya hata wenyewe wanakubali kwamba hakiko sawa sawa.
Unamuondoa unampeleka wapi? Unamuondoa unampeleka wapi? Kakuomba? Unamuondoa unampeleka wapi? Umeshampa cha kumuondolea?
Si hakubaliani anachokifanya.
Umempa, amekufuata? Umempa mbadala? Umempa mbadala? Au unamuondoa tu afu ukamrushe mtaani huko aanze kuhangaika? Umempa mbadala? Umeshaenda ukaongea naye akakwambia mimi hii kitu bana nimechoka. Ukampa mbadala. Kama umechoka kuna mbadala 1 2 3 4.
Tunao ushuhuda watu, kuna watu wengine huku mitandaoni unasikia watu wanasema bana, mimi nimekuja huku kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini natamani kuacha hata sasa hivi.
Sasa amesema ndiye atapewa msaada. Hata wanaosema hamuwapi msaada mnawaita tu majina. Kwa hiyo tusijifanye tuna unafiki sana kusema kwamba akija hatuwapagi wala hatuna suluhu ya matatizo yao, hatuna. Hata mkuu wa wilaya aliwakamata saizi akiambiwa tupe hana. Yaani tunapenda kujiingiza kwenye tatizo lakini hatujui jinsi ya wakisema leo, wakisema hatutaki, kuna chochote ambacho wameandaliwa kupewa ili wafanye kitu kingine? Hapana. Kwa hiyo hatuwezi, nadhani tuna ni kwa sababu mimi nalitazama hili jambo tofauti. Mimi sina shida na mwanamke akiamua kwamba mimi nauza. Sina shida. Wewe unaitoa bure, toa. Mwenzangu amesema sitoi bure. Poa. Kwa nini nataka nimlazimishe na yeye atoe bure? Mimi nitoe bure, poa. Wewe mwacha atoe hela pesa. Sawa, anaamua ujasiri. Na mimi siku nikiomba niombe, siku siombi siombi. Yaani maisha yani tusio complicate.
Iwe simple kabisa. Na ndio tunapeleka Tanzania huko.
Very simple bwana. Tanzania ipi? Tanzania yenyewe kama ni kuharibika haitaharibika, haitaharibika kwa sababu eti kuna wadada wanajiuza.
Ndio iendelee kuharibika.
Hebu kwanza niambie. Wadada waliojiuza unataka kusema kabisa ndo tatizo kubwa la hii nchi na maadili yetu. Naomba tutoe wazi.
No, hatujasema kwamba ni tatizo kubwa, lakini part ya hilo tatizo ni part ya hayo matatizo mengine yaliyo.
Ni nini? Ambayo ni yapi?
Si umemention hapa wewe?
Kwamba wadada wanaojiuza wanatudisturb sisi peace yetu.
Unadhani iko
Unajua kuna vitu ambavyo mfano kama kule sehemu mfano mtu anajiuza kama wana recruit watoto. Kuna tatizo la msingi tuliongelee. Umeelewa? Kama kuna udhalilishaji, kuna tatizo la msingi tuliongelee. Tunajua hawa wadada hawa hawa wanaenda kuokoa watoto kila siku wanaotolewa kwa mikoani, wanakuja huku kuuzwa. Hawa wadada ambao tunawaongelea kama vile ni sijui ni mashetani sana, wanawaokoa hawa watoto kila siku.
kivipi?
Wanawatoa. Wanavamia wenyewe pia. Wanavamia, wanaokoana, wanaokoa watoto. Hawa wadada tunawaongelea kama vile ni tatizo ni kwamba hatutaki kuwaona kama watu, tunataka kuwaona kwa kile ambacho wanafanya. Hawa wadada wanaokoa watoto kila siku.
Unaweza kutuambia wanaokoaje? Maana
Kama watoto wameletwa kwenye sehemu za madanguro, kuna wadada ambao wamejitolea kabisa, wanapeana taarifa pale. Kuna watoto ambao ni chini ya miaka 18 wanaenda wanawatoa. Kaulize hata wanaofanya nao kazi na hata polisi wakati mwingine wamesaidiana sana na wadada. Kwa hiyo kuna mapolisi ambao wanafanya kazi nzuri sana. Tuwachukulie tu kwamba vile ni wapo tu. Yaani shida ni kwamba pia Watanzania tunapenda sana kuwaza ngono. Kwa hiyo tukiwatazama tunawaza tu ngono tu, yaani tunawaza kama 24/7 hawa dada wako kwenye ngono. Yaani tunaumia, hao.
lakini kwani wanawaza ndio uhalisia?
Mimi nadhani mawazo yetu ni machafu. Sisi ndio tuna matatizo.
Si ndio uhalisia, si wako pale, kwani wako kwa ajili ya nini?
Wale wana mida yao, wanaojiuza, wana mida yao, wanafanya mambo yao mengine. Ila sisi kwa sababu mawazo yetu ni machafu, tunawaza kwamba wa 24/7 wako kwenye ngono. Kwa sababu sisi tunawaza ngono 24/7. Tunaanza kuhisi tena hawa, tena afu wanauza 24. Hawa ni watu kama kawaida, kama ambavyo mwingine unaenda kazini, unarudi, kuna wakati wa break, kuna wakati unafanya shughuli zako za nyumbani, kuna wakati unafanya, wanaendelea na maisha, maisha yao kama kawaida.
Kuna hao wana break yao, wana
Wanaendelea na maisha yao tu. Yaani ni sisi tu hivi. Ila sisi ndo tuna complicate mambo. Alafu tumecomplicate, tunaamua tuwashetanishe, tuwa demonize ili waonekane wao ni wachafu sana, sisi ni wasafi sana. Mimi Mary ni msafi sana bwana, siuzi. My friend, hamna mtu auzi, wote tunauziana, mtu tunajuana. Sema tu mimi naomba kwa Kiingereza, yeye anaomba kwa Kiswahili. Ai, ni ile ile. Ile ile tu. Alienda
Nimekwambia kwamba kazi yako ya harakati umesema unawafikia na unawafikia hata kwenye maeneo yao ya kazi kule, kama vile wewe kama ni kazi. Wamekamatwa baadhi yao, na wewe ukubaliani na hiyo operation. Nikakuuliza, ulifika polisi?
Kwani nataka kuongelea kama nimeenda polisi au sijaenda? Why?
Nataka nijue, si nataka watetee.
Kwani kwa tetea lazima niende polisi?
Sasa unawateteaje kwa ili watoke?
Unataka tuje? Wewe jua tu kwamba tuko nao na wanajua kwamba tuko nao na tunakimbizana nao.
Kwa sababu hili mimi leo hii ndugu yangu mfano, aidha kameramani wangu na nikisikia labda amekamata yeye, si nitaanza kufuatilia wapi mganga.
Amekamatwa. Hamtaenda, lakini kameramani wako akikamatwa hamtaenda ukoo wote polisi. Kuna mwingine atakuwa polisi, mwingine atakuwa anatafuta mwanasheria, mwingine atakuwa anatafuta dhamana, mwingine atakuwa anafanya hiki.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Hamwendi ukoo wote polisi.
Wewe kwenye haya uko wapi? Unatafuta mwanasheria hapa?
Kwani unataka kujua nilipo? Kwani unataka kujua nilipo?
Atufanye kwamba hujaenda polisi, uko wapi katika?
Kwa nini unataka kujua ninachokifanya mimi? Na sitakwambia hata uliza mara 400. Mimi najua kama raia wa nchi hii sana tu.
Lakini unawapigania sasa hivi ili watoke,
Sio tu watoke. Tunataka tupiganie ifike mahali ambapo tunaheshimiana kama binadamu.
kwamba watoke wakionekana waachwe. Ndio
Wakionekana wapi? Sisi ndo tunawafuata waliko, kwani wanatufuata?
sio sema tunataka tufikie hatua tupiganie ili yani wasihukumiwe kwa chochote.
Wasihukumiwe kwa nini? Kwanza yaani ungeniuliza mimi kwamba inabidi tufike mahali tuwe na mjadala. Na mimi nakwambia hivi, tukiwa na mjadala, wanawake wengine wengi wanaweza wakapinga, wanaume wataunga mkono balaa, kwa sababu hao wadada wanawasaidia baba zetu na kaka zetu.
Mjadala.
Wanawasaidia balaa.
We Mary, hiyo ni takwimu zako sasa.
Mimi nakwambia hivi, hawa wadada wanawasaidia sana wanaume humu, wanasaidia sana ndoa zisimame hawa. Nakwambia hivi, watakao andamana wa kwanza ni wa baba. Wamama wanaweza wasiandamane kwa sababu wamama wanahisi.
Lakini watu tunaona wanalaani pia wanaume, sawa kabisa, safi kinachofanya serikali safi.
Sasa pima sauti ya mwanaume anelaani, ipime. Ipime tu hiyo sauti yake. Unakuta ina unyonge fulani kwa sababu anajua
Ah, we, yani kwamba sema safi.
ina unyonge. Ni kwamba, na sio kwamba wanaume wote wanaenda, kuna wengine hawaendi, lakini wanaume wengi wanaenda, na kuna probability wanaume wengine watajikuta kwenye maisha yao hapa duniani wameenda. Hii kitu inasaidia watu wengi. Inasaidia tu watu wengi, inapunguza tu vurugu nyingi tu ambazo hazipo. Hata kaka maskini ambao hawezi kunani kwa sababu ni gharama, wako wadada wana kulingana na kipato chako unaenda, kwa sababu na wenyewe wana madaraja. Kwa hiyo sio kitu ambacho wanasaidia watu wengi, wanasaidia tu kurudisha amani nyingi, wanasaidia wanaume ambao hawezi kujieleza, wanasaidia tu wengi. Kuna baba tulikuwa tunapiga story leo, wanasema hata wale ambao hatujiamini kule, wala tukienda tunajiamini kwa sababu unajua hata kujaji wala nini. Hizo sababu mnakuja mnatupigia kelele nini?
Dhana zako hizo, lakini mimi siziungi mkono.
Utaki kuunga na sio lazima uunge, lakini kwa ground ndo mambo yalivyo.
Mimi si
Mimi nakwambia kwa ground ukoje. Wewe unataka kuongea nadharia, mimi nakwambia kwa ground kukoje. Sasa hivi kuna wababa wengi wanaumia, yaani wanaumia hawajui wafanye nini.
kwamba akiwa na mtu ambaye anaona permanent atakuwa anahukumiwa huko, mbona umeenda ruti moja?
Yaani kuna baba sasa hizi wanaumia, wanachanganyikiwa, yani hawajui wafanye nini kwa sababu wanasaidia, na kuna nyumba nyingi zimestabilize kwa sababu ya wale. Lakini point ya msingi kwamba tulichowafanyia sicho na should not be happening, na hatutaki kabisa kukifurahia.
Umesema tunaweza tukawa na mjadala na nani na nani,
Tunataka kama taifa tuwe na mjadala.
tujadili hili
Ndio. Na mimi nakwambia utashangaa watu wengi watakavyokuwa watakushangaza.
kwa muktadha upi? Kwa muktadha upi?
Yaani ukiwaambia kutana na raia yeyote, nenda umuulize Ubungo, nitajie changamoto zako kubwa tano.
Yaani tujadili kwamba
Hutasikia hata mmoja anasema wadada wanaojiuza. Kati ya 10 unaweza usikuta hata mmoja anasema wadada wanaojiuza.
sasa
Yaani umeulizwa tu kweli wewe, tuchukulie wewe umekurupushwa tu usingizini ukaulizwa nitajie matatizo yako matano. Kweli wadada wanaojiuza watakuja kichwani? Bwana, tunazinguana tu.
kwa hiyo sio tatizo.
Tukae chini kama taifa tujadili. Taifa lolote lenye afya watu wake huwa wanakaa chini wanajadili. Tujadiliane.
Kodi wafanye nini?
Sasa hii kukimbizana nao kwa nini? Kwa sababu haitaisha. Hii I can assure you.
Kodi kulipa kwa ajili, yaani unalipaje?
Haitaisha, haitaisha. So nalipa tu kama wengine tunavyolipa kodi.
Kama unavyouza vitumbua, kama unavyouza mtu gross.
Ndio. Kwa nini unapata shida sana na mtu kujiuza?
Mary,
Kwa nini unapata shida? Wewe hujawahi kununua?
sijawahi.
Ndio unavyojidanganya. Acha bwana, acha mambo yako. Acha mambo yako.
Si umeniuliza?
Hata wewe mwenyewe unajua kabisa nimenunua.
Sijawahi.
Acha mambo yako.
Si umeniuliza?
Acha mambo yako. Acha kunizingua.
Ukubaliane na majibu yangu.
Hata mwenyewe unajua tena unizingue, unajizingua. Yaani acha bwana. Acha mambo yako. Hizi kitu tunajipa stress ambayo ni unnecessary. Badala ya kutengeneza utaratibu mzuri, kwanza tutaendelea kujilinda zaidi kwa sababu watajilinda, watapata huduma za afya. Sababu saa hizi wanapoenda,
Unataka serikali ianzishe kodi kwa ajili ya jambo hili?
we, siku hizi tunatozwa kodi hadi kwenye kila kitu ambacho hata make sense.
Mary bwana Mary.
Hizi kodi ngapi tunazo ambazo hazitaki kuwepo lakini zipo.
Kwa unahisi tunapoteza mapato kama
Poteza tu hapo. Wale wadada wale kwanza watakuwa salama kwa sababu watakuwa wanalindwa kisheria, watapata huduma za afya, wataweza kutibu magonjwa kama wakipata, watakuwa hawadhalilishwi kama wanavyodhalilishwa sasa hivi, watakuwa hawaombwi rushwa ya ngono kama ambavyo wanaomba sasa hivi. Tunajua wanaombwa rushwa ya ngono ili wakati mwingine wawe protected, tunajua kwamba wanaombwa rushwa ya ngono, hawataombwa rushwa ya ngono. Na tunajua kabisa kwamba wanaombwa rushwa ya pesa on top of rushwa ya ngono. Hivi vitu vyote vitapungua.
tukifika hiyo stage ya kuruhusu, unadhani tutakuwa na taifa la aina gani?
Kwa sasa hizi tuna taifa la aina gani ambapo hatujaruhusu? Tuna hali gani sasa hizi? Niambie, hali yetu ikoje? No, hali yetu ikoje?
Yaani like serious, tufike hatua tunakubaliana kwamba bunge pale nalo likae lipitishe na sheria na kwamba wadada,
No, hali yetu no. Mimi nikuombe kitu kimoja, utapata stress, unaicomplicate sana hii kitu. Yaani unaiwaza sana, unaiongezea sana mizizi, yaani utapata shida.
si ndio uhalisia?
Yaani utapata tabu, yaani wewe utapata tabu.
Kwamba
Wewe chukulia tu kama nimeenda nikalipa.
nichukulie kwamba ni jambo la kawaida.
So, unajua ngoja nikwambie. Sio kila kitu kitafanyika ambacho kila mmoja atakubaliana nacho.
Of course.
Umeelewa? So, sio kila kitu tutakubaliana nacho. Vingine tutatofautiana na ndo afya ya taifa kutofautiana. Nadhani ni afya. Tukiwa tunatofautiana ni afya ya taifa. Hatutakubaliana kwenye kila kitu. Lakini kuna baadhi ya vitu tutasema sasa tunaendaje kama taifa? Tuna coordinate vipi kama taifa? Na kama taifa tukae tujiulize tunataka tuwe taifa la aina gani? Kwa sababu picha tulionyesha juzi sio aina ya taifa ninalolitaka mimi. Sio. Kama hiyo ndo aina ya taifa, mimi silitaki hilo taifa. Silitaki kabisa hilo taifa. Tukae chini tujadiliane, na tujadiliane bila unafiki. Kwa sababu wale wakianza kutaja wateja wao hapa tutatafutana. Tutatafutana mtaani huko. Unaelewa? Na hata watu wengine pia wakitaja ambao wametulipa pesa tutatafutana. Sababu mtajisemesha hapa Mary sijui na nini na nini, mbaba mko mkaka sijui na nini by the way Mary unajua nishakulipa. Tutatafutana huko mtaani. Hem, tukubaliane tu kwamba kuna baadhi ya vitu tukae chini tuongee. Lakini tukatae udhalilishaji kama uliotokea Ubungo na unaoendelea. Tukatae aina hiyo ya udhalilishaji. Tuwe ni taifa ambalo bado tunalindana kama raia. Hata kama ninakosa, sheria ichukue mkondo wake, lakini ninapotoka kama mfano kama nimehukumiwa, nikitoka bado nikutane na utu wangu uwe kama ulivyo. Sitaki nitoke nimekuwa vipande vipande. Hicho ndicho ambacho tumewafanya wale wakina dada. Watatoka kule wakiwa vipande vipande. Sio. Sio. Tuache unafiki. Tuna unafiki mwingi sana. Mno. Hem, tuache unafiki kujifanya tuna usafi. Hatuna usafi wa aina hiyo. Tunanunuana sana humu, tunajuana bwana. Tunanunuana sana humu. Tunanunuana kila mahali. Kila mahali tunanunuana tu. Na tunajua vibaya mno.
Tunanunuana. Unashikilia hilo neno?
Hey, kwa sababu ni uonevu. Tunanunuana sana. Na wote tunajua. Uliza wanaume wote watakwambia bwana saizi bila hela upati mtu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna kuuza na kuna kununua.
Si ndio dhana hiyo ambayo imetengenezwa?
Dhana ipi?
Si hii ambayo tunaizungumza?
Kwanza kwa nini mnataka mpewe bure? Mimi sielewi. Kwa nini mnataka mpewe bure?
Hayupo aliyesema kwa ajili ya kupewa bure. Watu kama wakubaliani tunaua ajenda yenyewe, lakini
Basi tulieni. Tulieni. Watu tu wanauzana tu na kupeana huko pesa kila siku na ni kitu cha kimya. Hem, tunyamaze tu haya mambo. Haya mambo mengine tusidhalilishane kwa sababu ya usafi ambao sisi wenyewe hatuna. Na ukitaja dhambi za hii nchi mara chache sana utakuja kukumbuka tu wanaojiuza.
Acheni mambo yenu bwana.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa serikali na hata hawa wenyewe wanaoenda huko?
Serikali ilinde watu wake. Serikali isiwe sehemu ya kudhalilisha watu wake, isiwe sehemu ya kuvua utu wa watu wake, hasa wanawake. Serikali inatakiwa iwalinde wanawake na wanaume wa matabaka yote. Kama kuna kosa, sheria zetu zipo na ziko wazi bila kudhalilishana. Kwa wale kwa nini? Kwa wadada
Waathirika wa zoezi lenyewe
katika nguvu na umoja wa udada tuko nao, and wanatakiwa wasimame na mabega yao kabisa na vifua mbele
wasimame vifua mbele, wajione wako sawa sawa kabisa,
kabisa. Wasimame kwa sababu, na hii itakuwa ngumu kwa sababu wengi wakitoka huko itabidi watumie pesa kwenda kupata ushauri nasaha, kwenda kusaidiwa, kufanya nini, kurudi, watadili na familia zao, watoto wao. Kuna mambo kibao yamebadilika ndani ya muda mchache tu, lakini wajue kuna dada zao tunawaona, tunawasikia, tunawaheshimu na tunawathamini na tuko nao bega kwa bega na tunapigana nao.
na mnawapigania, na mnawapigania na mtawatoa.
Hatuwapiganii kwa sababu na wenyewe wana nguvu yao kama watu, wana agency yao. Sisi hatuamini katika nguvu ya upande mmoja. Tunashikana mkono na wanajua kabisa kwamba tumeshikana mkono.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni Mary Ndaro, mwanaharakati, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na operation ambayo serikali inazifanya. Ilianza serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwanza kwa kubomoa yale maeneo ambayo wameona sio rafiki kwa ajili ya madada poa, makaka poa na watu wengine wa aina hiyo. Lugha rahisi unaweza ukasema watu wanaojiuza, na Mary hapa ananiambia ni jambo la kawaida kabisa, hamna shida yoyote. Lakini sasa operation hiyo imeonekana kuwa kubwa sana kwa wilaya ya Ubungo. Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, amekuwa mstari wa mbele akiongoza kamati yake ya ulinzi na usalama na hususan maafisa wa jeshi la polisi kuhakikisha operation inaendeshwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, na mpaka sasa idadi kubwa makumi ya wadada hao, lakini hata wanaume pia baadhi yao nao wamekamatwa, wale ambao walikutwa maeneo ambao wakisadikiwa kwamba sasa ndo na wao ni wanunuzi, basi sasa wako ndani chini ya jeshi la polisi, na imeelezwa ya kwamba kwa mujibu wa mkuu wa wilaya, baada ya taratibu za sikukuu hizi kumalizika, huenda wakafikishwa mahakamani kujibu hoja zinazokabili. Bila shaka unalifahamu hilo.
Najua kwa nini wakachagua wakati wa sikukuu. Unajua ni tabia mbaya pia. Tabia mbaya.
Sasa sikukuu
Tabia mbaya. Yaani kama ni tabia mbaya, ni wewe so ni tunacheka lakini ni tabia mbaya. Kwani ukachagua kipindi cha sikukuu mtu ukamkalisha kuanzia sijui lini mpaka lini.
sikukuu tunapisha watu wale sikukuu, alafu ndo tutaenda mahakamani.
Kwa hiyo wasafi tumekula sikukuu kwa amani, alafu ambao tunaona ni wachafu wamekula sikukuu wakiwa huko.
Usiseme ni wachafu waliotenda makosa kule ndani, hata wezi wapo. Ukienda pale utakuta kuna majambazi wako, walioua utakuta watu wako ndani, wako ndani, wako ndani.
Si ndio tumesema sisi tumesema tunasafisha kwa ajili ya maadili. Si tumesema tunasafisha kwa ajili ya maadili au?
Wao ni sehemu ya watuhumiwa kama watuhumiwa wa makosa mengine walioko ndani. Yaani sio wao tu peke yao ndio waliolala ndani sikukuu, ni wengi, na bila shaka kuna watu wameua, kuna watu wameiba, kuna
Lakini hatukuwaona wakiwa wanapigwa picha na kamera na video wote na kutuonyesha dunia nzima tuwaone hawa ndio wezi.
ulitaka uone kote.
Hata kwa sababu tunachagua. Hebu tukiamua kuwa taifa la ambao hatujali utu, tusichague kupiki na hapana. Tukubali tunataka kuwa, mimi nadhani turudi, tukubali tunataka kuwa taifa la aina gani. Mpaka sasa hizi hatujui tunapotaka kuwa. Na ukinitajia matatizo yetu ya msingi, wanaojiuza sio hata tatizo namba 10 la msingi wa nchi hii. Ukiniambia vitu vinavyoharibu maadili ya Watanzania, wanaojiuza sio, tuna wabakaji na walawiti wamejaa humu, wanazunguka tu. Tunatembea nao, tunaishi nao na tunawa protect. Au hatuoni tatizo. Lakini wale wadada na wale wakaka tena walia chini ndio tunaona ni tatizo zaidi. Tuache unafiki.
Tuache unafiki, ndivyo ambavyo Mary anamaliza hivyo. Novatus alisimama kwenye upande wa kamera, mimi ni Raidhan Mohamed. Uwe na wakati mwema.